Hii ni Bibo Media.
Moja kati ya habari kubwa ambayo inazidi kutikisa vichwa vingi vya habari ni kuhusiana na mzee anayejiita Baba Kagere na kusema ya kwamba yeye anahisi ndio baba mzazi wa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Meddie Kagere kwa sababu ya ule mfanano wanaofanana mzee huyo pamoja na Meddie Kagere. Lakini kwa upande mwingine ukimwangalia mzee huyo design fulani kama ni kweli wanafanana na Kagere, ila ukweli bado haujajulikana kwa sababu mzee huyo ni Mtanzania na Kagere ni Mganda. Lakini kama uliweza kufuatilia, mzee huyo alisema kwamba kuna kipindi alimpa mwanamke wa Kiganda mimba na waliweza kupoteana. Kwa hiyo alivyokuja kumuona Kagere na ule mfanano wanaofanana, akahisi moja kwa moja Kagere anaweza kuwa ndio mtoto wake. Pia tuliweza kuona komenti nyingi sana huku watu wakisema ya kwamba pengine labda wakubwa wameamua kufanya hivyo ili Kagere aweze kuhamia Tanzania na awe Mtanzania ili kuikuza na kuipa thamani timu ya taifa. Lakini mimi kwa mtazamo wangu naona kabisa sio hivyo. Sasa Kagere aliweza kutafutwa na TV mbalimbali na kuweza kufanyiwa interview. Moja kati ya swali aliloulizwa ni kuhusiana na stori zinazozidi kutrendi mitaani na kwenye mitandao zikionyesha mzee ambaye anafanana na wewe akiwa anasema ya kwamba anahisi wewe ni mtoto wake. Basi ebu leo tunaomba utuweke wazi. Kagere aliweza kufunguka na kusema ya kwamba yeye hana wazazi huku nchini Tanzania wala wapi, isipokuwa yeye anao ndugu nchini South Africa tu. So huyo mzee aache kuzidi kusambaza hizo habari. Mimi kiukweli simtambui kabisa, tena simtambui kwa 100%. Hayo yalikuwa ni maneno ya Kagere sasa kuhusiana na hiyo issue ambayo inazidi kutrendi na kutikisa vichwa vingi vya habari kuhusiana na mzee huyo ambaye anajiita au anajihisi yeye ndo mzee halisi au baba halisi wa mchezaji Meddie Kagere. Hatimaye mimi nimefikia mwisho na sina la ziada. Nikuombe tu uendelee kukaa karibu nasi kwa habari za michezo za ukweli na uhakika. Asante, tukutane wakati mwingine.